Duniani mabondeni, enendeni kote, mkalihubiri neno langu. Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo, unaoendelea kuzijua siri za ufalme wa mbinguni kupitia Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni mwalimu wako Chris Deogratias ambaye Bwana amenipa nafasi hii kwa ajili ya kulihubiri neno lake katika nyakati za mwisho kabisa kabla ya ujio wake, kwa ajili ya kuliandaa kanisa takatifu lisilo na doa hila wala mawaa. Kwa hiyo ninakusihi, endelea kujifunza kadiri Bwana anavyotupa nafasi, na wala usiwe mvivu, bali endelea kujifunza kadiri Bwana anavyokupa nafasi. Ni muombe Roho Mtakatifu ili awe mwalimu katika somo ambalo zuri ambalo Bwana ametupa kwa ajili yako. Lakini jambo la kwanza ninakusihi, kama ni mara yako ya kwanza unaniona katika channel hii Goshen One Injili na Ushuhuda TV, ninakusihi sana subscribe kwa kugusa neno subscribe chini ya hii video, lakini vile vile gusa alama ya kengele itakapotokea, alafu pia usisahau kushare. Tunazidi kusisitiza katika nyakati hizi za mwisho hakuna jambo zuri la thamani la kumpa ndugu yako, mpa rafiki yako, kama kumfikishia habari za uzima ili abadilishe njia zake, aikimbie hukumu ya jehanamu. Ukimpa mavazi, ukimpa vyakula, ukimpa vinywaji, vingine vitamdhuru. Kama ni soda utamdhuru hata figo zake, lakini ukimpa neno la uzima akibadilisha njia zake itakuwa heri. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, tuko mbele zako sasa. Funua fahamu zetu, akili zetu, tupe macho rohoni, masikio rohoni, tukasikie neno lako. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninakushukuru naomba, amen. Ni mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana. Karibu jifunze pamoja nawe kwa utuo injili ya kweli, neno la kweli lisilogoshiwa, ili ukiona kuna mahali ulifanyiwa kinyume na mafundisho ya kweli, karekebishe, katengeneze. Majira ya mkini ni mafupi kwako, ndio maana Bwana amekuwezesha kukutana na somo hili. Lengo kubwa sio kukufedhehesha, lengo kubwa ni kukutahadharisha ili ukachukue hatua. Kwa hiyo tunakusihi sana, ni mwalimu Chris Deogratias. Subscribe channel yetu, halafu usiache kushare. Share kwa ndugu zako wengi uwezavyo, waambie ukweli, washirikishe ukweli ili wakujiponya nafsi yake na jehanamu afanye hivyo sasa, kabla ya ile sekunde ya kuvuta pumzi ya mwisho haijamfikia. Maana ukisha kufa, asikudanganye mwanadamu yoyote kwamba waliosalia wanaweza wakakuombea, wanaweza wakatoa sadaka, wanaweza sio wakafanya maombolezo, wakakodi misa, wakalipia, wewe ukaenda mbinguni. Huo ni uongo wa Ibilisi. Kasome Zaburi ya 49 mstari wa 7. Biblia inasema hakuna mtu anaweza kumpa Mungu fidia yoyote kwa ajili ya ukombozi wa ndugu yake. Kwa asikudanganye mtu, asikufanye mtu kuwa mateka kwa elimu yake ya bure. Yesu si mjinga afe msalabani. Alikuwa 2000 inaokoa watu. Kitendo cha Yesu kufa msalabani, Wakristo wote tukubaliane kwamba hana akili. Lakini Yesu ameandika katika Ibrania 10 na kuendelea, Zaburi anasema damu za mafahari, damu za wanyama hazikuweza kumleta mwanadamu mkamilifu, wala Torati. Kwa hiyo amekuja, ameandika kwenye kitabu ili atimize ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana hata Petro alipomkata sikio askari mmoja wa mfalme, Yesu mwenyewe aliokota sikio akalirudisha mahali pake. Akamwambia Petro, rudisha upanga mahali pake, maana hiki ni kikombe ambacho hakina, sina budi kukinywa ili kukamilisha wokovu wa mwanadamu. Kwa hiyo tunakombolewa kwa damu ya Yesu aliyoitoa kwa maumivu, kwa aibu kuu. Ndio kukombolewa kwako, sio kwa 2000. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18, anasema msidhani ya kuwa mnakombolewa kupitia vitu vinavyoharibika, vitu kama fedha. Unasikia fedha wakikwambia hii fedha imepitwa na wakati, 500 ya zamani sasa hivi hununui kitu, 200 ya zamani sasa hununui kitu. Afadhali ingebaki madini kama zamani, lakini ulimwengu wa giza wavaa suti wakaona wakiweka fedha ni dhahabu halisi, uthamani utakuwa kwa watu, maana hazita expire. Wakisema ime expire, mtu atauza kama dhahabu. Wakaamua kuleta karatasi kuzinakshinashi na kuzitangaza kwamba hiyo ndio fedha halali, na kwa kuwa imekubalika kisheria tunatumia, lakini haina uthamani. Ni wajanja wameiba dhahabu na nini, wanawapa washirika wao wanaojiunga na malango yao, alafu sisi wanatuachia karatasi ambayo moto ukipita si yako tena. Ukitangaziwa 500 imeisha muda wake, haina mathamani.
Lakini ingekuwa dhahabu ungeendelea kuwa nayo. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo asikudanganye mtu, kuna sala. Jifunze kutoka mahakamani. Mahakamani ndio maana Yesu akasema patana na mshtaki wako kabla ya kufikisha mahakamani. Maana ukichelewa akikufikisha mahakamani hautatoka hata utoe pesa zako zote. Alijifananisha yeye, yeye ndio hakimu wa haki. Kwa kama mwanadamu yote amekosea katika njia zake, apatane na Yesu mapema kabla saa ile ya kufikishwa. Maana ukifa tu, Ibrania 9:27 anasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja na mara baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo ukifa tu kwenye Mungu wa roho utapita katika hukumu ya Bwana. Kwa hiyo fumba na kufumbua utajikuta huko katika mbele ya meza kiti cha hukumu cha nani? Cha Mungu. Kwa asikudanganye mwanadamu. Kwa hiyo patana na Yesu sasa. Mpokee Yesu sasa. Kabatizwe kama alivyobatizwa Yesu sasa. Sio ubatizo wa vikombe, sio ubatizo wa visima, sio ubatizo wa utatu, la hasha. Yesu si mjinga. Wengine wanasema maji si yale yale tu. Yesu sio mjinga kwenda mtoni. Yesu alikuwa na mamlaka, angemwita Yohana niletee maji kwenye kikombe au kwenye glasi za heshima, wangembatiza. Lakini Yesu alifanya vile. Na ubatizo peke yake, watu wengine wamesema wote tunabatiza watoto wadogo kwa ajili ya kuondoa dhambi. Hapana, sikudanganye mtu. Ubatizo bila toba hauondoi dhambi. Ndio maana ukifuatilia katika masomo tuliyotangulia, vitabu vyote tulivyovisoma, utakuta wanafunzi wa Yesu, kanisa la kwanza, kabla mtu hajabatizwa, walimhubiria Injili, wakamfundisha ili aamini, na baada ya kuamini wakamwambia atubu. Unaweza kusoma Mathayo sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri Injili katika nyika ya Yahudi akisema tubuni, kwa alihubiri Injili. Katika kuhubiri kwao wanawaambia watu makosa yao, wanawaambia nini wafanye, watubu. Ndipo kaenda mstari wa 5 anasema ndipo alipomwendea watu wa nchi zote kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiendelea kutubu nini dhambi zao. Ukienda tena Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 37, wamehubiri, baadaye watu wakasema tufanyeje ndugu zetu? Wakasema tubuni dhambi zenu, tubuni na afu mkabatizwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima toba, toba ndio inaondoa dhambi. Ingekuwa kubatiza peke yake, manake mngeona hata kwenye makanisa hata yale ya uongo, kila mtu akitenda dhambi mngeona anarudi kubatizwa, lakini sio ubatizo unaondolewa kwa toba, japo wengine wamejibunia toba zao tofauti na Biblia. Kwa hiyo tujifunze kutoka mahakamani. Mahakamani mtu akishtakiwa alafu akifungwa kifungo, hakimu akishamhukumu, labda amebaka mahali, alafu hakimu ameshatoa hukumu pale, hata walete wake zake wengi wajawazito na nini na tutoto tuchanga tunalia pale tunaomboleza, hakimu anaweza kapatwa na huruma akalia naye akafuta machozi, lakini kwa kuwa ni sheria anaweza akasema jamani, sio mimi, ni jamhuri ndio, ni serikali ndio imeniamuru, imeshatoa hii ni dhambi ambayo imekwisha kuhukumiwa, kwa sina amri yangu. Kwa watoto wanaoonekana hapa na wamama wajawazito wanaoonekana hapa, kwa kweli huyu baba anatakiwa, anastahili kutofungwa ili akawa aendelee kuwalea wale watoto, kuwalea wale wamama wajawazito, lakini kwa sababu ni sheria nayo imekutwa na makosa, ataenda gerezani. Ndivyo ilivyo jehanamu ilivyo. Kwa hiyo haitabadilisha kulia kwao, maombolezo yao hayatapunguza hata siku moja ya hukumu yake. Kwa hiyo asikudanganye mwanadamu, asikudanganye. Mungu ni wa huruma, lakini Mungu ni wa haki, atasimama kwa haki yake. 2000 haimtoi mtu, 2000 inamtoa mtu sehemu ya mateso. Hata huyu ndugu yako amekamatwa polisi, polisi unaenda wakwambie, bwana, chagua moja kati ya haya mawili, ukichagua lolote ndugu yako atawekwa huru, aidha utoe shilingi 2000 au sisi polisi tukuadhibu kwa nyaya za umeme, tukiona umechoka sana tukutundike kwenye nguzo za umeme mpaka ufe. Ni nani katikati yetu angechagua aadhibiwe kwa waya kisha akatundikwa kwenye nguzo za umeme? Sisi tuna akili kumzidi Yesu. Pambanua mwanadamu. Mwanadamu, mtu yote asikudanganye. Majira na nyakati vimefika mwisho. Usiposikia leo, Waswahili wanasema usiyesikia la mguu utavunjika guu. Heri ungevunjika guu kibinadamu, lakini jahannam haivumiliki. Heri yako wewe ambaye una nafasi. Soma ile Luka 16. Yule tajiri aliomba, alilia, alisema naomba niende, akaambiwa sikiliza, huko duniani wako akina Musa, wako manabii, wako wachungaji, wako walimu. Sasa walio duniani wenyewe wanaendelea na starehe, hawana mpango. Lakini kumbe upande wa pili kuna ambao wanalia na kusaga meno, wanaomba sekunde moja ya pumziko na hawaipati. Ole wako wewe mwanadamu. Leo hii unasikia wahubiri wanahubiri masokoni, wanahubiri kwenye vyombo vya usafiri, unawatema mate, unasema wanatafuta pesa, unawadharau. Sikia, leo unadharau kwa sababu una afya njema, lakini iko siku yatakutokea puani.
Leo unajifanya usikii neno la wahubiri, unaweka pamba masikioni, siku hiyo utaitoa tena kwa ncha ya sindano. Sikuombei mabaya, lakini nakusihi badilika. Roho Mtakatifu akuwezeshe kubadilika, maana ni nyakati za mwisho. Bwana analeta waonyaji kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya matengenezo ya kanisa lake. Bwana anataka kuja, lakini watu hawapo. Kisoma Maombolezo, anasema wimbo ulio bora sura ya 8 anasema nyumbani tuna umbu mdogo, hana hata maziwa. Sisi tutafanyaje siku mume wake atakapotaka kumposa? Kwa hiyo Yesu akiliangalia kanisa, anaona walio wanaotakiwa kwenda wengi wako bado kwenye starehe, wako shetani ameshikilia kwenye dini, lakini walio ndani wanaosema wameokoka pia ndio wana wokovu wa bandia. Leo wao wanaenda makanisani wamevaa masuruali wanawake, hao wao wanaenda kwenye mahekalo, kwenye makanisa ambako wachungaji ni wanawake, ni machukizo mbele za Bwana. Hao wao wamevaa mawigi, wamevaa matakataka ya Yezebeli, wigi, cheni, supete, rasta, rangi za midomo, rangi za kucha, cheni za shingoni, sijui kacha mikononi mwao. Wengine wamevaa vimini na wanakwenda kwenye makanisa wenyewe wanashangilia, wanafikiri wako na Mungu, kumbe wako na Yezebeli. Wengine wanaenda kwenye makanisa yenye sanamu, wanafikiri wanaenda kwenye ibada, kumbe wanaenda kuongeza hatia zao. Kwa hiyo mambo ni hatari sana sana. Shetani amedanganya ulimwengu, ameweka giza katikati ya nuru. Kwa hiyo kumekuwa na changanyikiwa fulani, watu hawajui ukweli ni upi. Lakini Bwana ametuleta nyakati za mwisho tuihubiri injili ya kweli ili wakusikia na asikie. Sasa leo somo letu au kipande cha somo letu, tunaendelea na somo letu la ubatizo, kwa tunajifunza vipande vidogo vidogo kadiri Bwana anavyotupa neema. Leo tuna katika kuhubiri na kushuhudia, wengi wanauliza sasa, mbona katika Biblia watu inaonekana kuna mahali walibatizwa watu nyumba nzima. Sasa swali anauliza, je, Biblia inaposema akabatizwa yeye na watu wa nyumbani mwake au watu wote wa nyumbani mwake, je, hapo haimaanishi kwamba katika nyakati za kanisa la kweli pia watu walibatiza watoto? Maana kama nyumba nyingi huwa hazikosi watoto. Kwa anaposema alibatizwa yeye na watu wa nyumbani mwake wote, je, hapo haimaanishi kwamba imeruhusu watoto wabatizwe? Nilimsikia mkuu wa dini mmoja anafundisha watu wake, anasema mnaona hapa inaonyesha nyumba nzima walibatizwa. Kwa hiyo watoto kubatiza sio kosa. Kumbatiza mtoto ni kosa, ni dhambi, na uliobatizwa katika ubatizo wa watoto mdogo kibiblia haupo mbele za Bwana. Jifariji, jina lako linaweza likawa kwenye kanisa lako, lakini kwenye kitabu cha uzima halimo. Naomba nikusisitize, kwenye kitabu cha uzima haupo. Wa kusikia sikia, wa kutema mate tema mate, lakini iko siku utatamani kuyarudia mate uliyotema leo. Jibu ni hivi. Biblia inaposema akabatizwa yeye na watu wote wa nyumbani mwake, haimaanishi kwamba watoto wachanga walioko kwenye hizo nyumba walibatizwa, wala haimaanishi kwamba ubatizo wa watoto wachanga ni halali. La hasha, la hasha, la hasha. Kwa nini tunasema hiyo ni lugha jumuishi? Lugha jumuishi ni lugha ambayo unaweza ukawa unaongea ukimaanisha ujumla, yani unaongea kwa ujumla, lakini mle ndani unamaanisha vitu kadhaa au wahusika fulani. Kwa mfano watu wa Kiingereza au Kiswahili wanasema nomino za jumla. Unaongea unataja tu pea vitu kadhaa. Nini? Sio vyote, vitu kadhaa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni lugha jumuishi. Kwa pale imetumika lugha jumuishi hivyo, lakini Roho Mtakatifu ameletwa kwetu ili kutusaidia kutafsiri. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni lugha jumuishi ambayo imetumika katika Biblia na wala haimaanishi kwamba watoto wadogo waliokutwa kwenye hizo nyumba walibatizwa. Naomba nikupe mfano mzuri na unisikilize. Naomba Roho Mtakatifu anifanye kuwa mzuri, mwalimu mzuri kwenye eneo hilo, ili unisikilize, ili uongo wa shetani ukome. Tunapotumia lugha jumuishi, hata wewe binafsi unayenisikiliza yamkini umetumia sana lugha jumuishi, lakini haukumaanisha vyote ulivyokuwa unavitaja katika kujumuisha kwako. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu anatumia lugha, kwa mfano anasema labda anaangalia swala la maadili, anasema bwana, wanawake wa siku hizi wahuni sana.
Wanawake wa siku hizi wahuni sana. Hata naanza kuongelea na neno wote. Siku hizi wanawake wote yani wahuni. Lakini ametumia lugha jumuishi akimaanisha wanawake wote. Lakini huyo mtu mara nyingi, hata wewe pengine umewahi kutumia lugha, akilini mwako unaweza ukacomment kama ninaongea uongo. Akilini mwako yamkini mama yako, kwa kuwa unamheshimu, haukumhesabu kwenye kundi la wanawake, lakini naye ni mwanamke. Pengine dada yako wa heshima sana, wakati unaongea vile na yeye ni mwanamke na uliongea kwa kinywa, lakini akilini mwako haukumhesabu kama dada yako, naye ni mhuni kama wahuni wengine. Kwa kuwa huyo unamfahamu jinsi alivyo, ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo ilipotumika hiyo lugha ni lugha jumuishi, lakini haimaanishi vyote kama sisi tunavyodanganywa na viongozi wetu ambao nao wameshika nini? Wameshika mapokeo. Au mwingine anaweza kusema, wewe ndoa siku hizi, ndoa ndoano, sio ndoa zote. Sio ndoa zote. Wanasema wewe siku hizi wana ndoa wote wana cheat. Si wote, yani wako waaminifu. Wako waaminifu. Kwa hiyo una lugha fulani ni jumuishi, lakini bado ina maana, inabagua wengine katika kujumuisha kwake. Ndivyo ilivyotumika lugha ya watoto. Kwa mfano, labda tutolee mfano mwingine mzuri unaweza ukanielewa kwa urahisi. Katika nchi ya Tanzania, mtu mzima anahesabiwa yule aliyefikia umri wa miaka 18. Kwa hiyo baadhi ya mambo ya kisheria kama vile kupiga kura, kwa kweli wanatakiwa wapige kura wale tu waliofikisha miaka kuanzia 18. Sasa kwa mfano, sikiliza matumizi ya hii lugha. Kwa mfano, mkoa wa Ruvuma au mkoa wa Dar es Salaam kuna watu milioni 1. Lakini kati ya hao watu milioni 1, watu 500,000 ndio wamefikisha umri wa kuanzia miaka 18. Lakini alafu nyie ndio timu mmetumwa kwenda kuandikisha. Alafu nyie ndio viongozi mnatoa taarifa, unafanya ujumuishi. Sasa mmeenda kuandikisha ina watu 100,000. Lakini nyie mmeandikisha nusu ya wale watu. Utakapofika kutoa taarifa za jumuishi, watakuuliza, je, Dar es Salaam wameandikishwa watu wangapi? Kwa hiyo utasema watu wote wa Dar es Salaam wameandikishwa kwa ajili ya zoezi la upigaji kura, au watu wote wa Dar es Salaam au watu wote wa mkoa wa Ruvuma wamepiga kura. Sasa hiyo ni lugha jumuishi ambapo mzungumzaji anaelewa kwamba ninayezungumza naye anaelewa ni nani anayestahili kupiga kura. Haimaanishi watoto nao wamepiga kura. Haimaanishi labda wale vikongwe ambao pengine hawakuandikishwa wamepiga kura. Anaweza akamaanisha pia wale waliojiandikisha, maana waliojiandikisha ndio wenye sifa ya kupiga kura. Kama walijiandikisha watu 1000 na watu 1000 wote wamepiga kura, atasema mkoa wa Ruvuma watu wote wamepiga kura. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo wale ambao jambo fulani haliwahusu hawahesabiki katika hii sentensi, katika lugha jumuishi. Kwa mfano labda hata chanjo wanaopewa chanjo labda ni watoto wa mwaka mmoja. Sasa ikatokea mkoa fulani watoto wa mwaka mmoja wote wamechanjwa. Mzungumzaji anaweza akasema mkoa wa Ruvuma watoto wote wamechanjwa. Sasa hebu angalia lugha inavyotumika. Akishajua chanjo fulani wanaizungumzia wenyewe wataalamu, labda wanajua labda ni HPV au pengine wanazungumzia labda chanjo zile za TB. Kwa hiyo wanasema watoto wote mkoa wa Ruvuma wamechanjwa. Sasa kumbe ile chanjo wanapewa watoto wa mwaka mmoja, lakini mkoa wa Ruvuma wako watoto mpaka miaka 17 anahesabika ni mtoto, na hao hawajachanjwa. Lakini mzungumzaji anazungumza, anatumia lugha jumuishi akimaanisha wale wanaostahili tu wote wameshakwisha kupewa hiyo huduma. Kwa hiyo anapozungumza alibatizwa Lydia na watu wa nyumbani mwake, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wale tu waliostahili. Maana katika video iliyotangulia tumesema kanisa la kwanza walisimamia kweli yote. Kwa hiyo walijua anayestahili kubatizwa ni mtu mzima anayeweza kuamini, anayeweza kutubu, anayeweza kubatizwa katika kina cha maji na anayeweza kumpokea Yesu. Kwa hiyo hawakubatiza watoto. Hiyo lugha unaweza ukaikuta katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 13 hadi ule wa 15, lakini pia unaweza ukaikuta katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza ile mstari wa 16.
Paulo anasema niliwabatiza watu wote wa nyumbani mwa Stefano. Kwa hamaanishi kwamba hata watoto wachanga. Ndicho hicho ambacho Biblia inakimaanisha. Kwa naomba tumia mifano. Mungu ametupa mifano ya kidunia ili tusaidie kujua mambo ya kiroho mengine jinsi yalivyo. Kwa mfano, unavyoona waziri mkuu sio anasafiri, askari wamejipanga barabarani, wengine wanatangulia mbele yake. Ndivyo hivyo Mkristo aliye anaishi maisha ya utakatifu, sio mvaa wigi anayesema ameokoka anavaa wigi, anapaka rangi za midomo, anajidanganya. Siku atakapokufa ataelewa hili somo. Lakini yule anayeishi maisha ya utakatifu anaposafiri katika ulimwengu wa roho, malaika hujipanga vile mnavyoona yanayofanyika kwenye maigizo tunayofanya kwenye vyombo na ni zetu za ndoa, ndio hivyo. Hata siku ile bibi harusi atakuja kulakiwa, unaona bwana harusi anaambiwa kasimame mlangoni, muangalie kama ndiye yeye, na ndivyo itakavyotokea. Yesu atasimama mlangoni. Tuna tenzi moja anasema malangoni mwa mji Bwana ata malangoni. Yesu atakuja kukuhakiki, Yesu atakupokea, atakulaki, malaika watajipanga kukulaki wewe, umeshinda vita. Sio unaivaa wigi. Naomba uniwe radhi sana, hujaokoka hata kama unanena kwa lugha. Adui ni mjanja, adui ni mjanja sana, shetani ni mjanja mno. Ndio maana wengine wanaweza wale ndugu zetu wengine wa dini anasema mbona tukiombea mapepo wanatoka? Hapo ni ukuu wa jina la Yesu unafanya kazi. Hata mlevi mwambie amwekee mikono mtu mwenye mapepo, akemee kwa jina la Yesu, mapepo yatapiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu Bwana analitukuza jina lake. Yaani jina la Yesu likitajwa hata na wachawi katikati ya wachawi wenzake, matokeo uharibifu utatokea. Hilo jina ni hatari. Kwa hiyo ukitaja mwenye dhambi linaweza likaleta matokeo kwa mtu mwingine, lakini wewe mwenyewe halitakufaidia chochote huo muujiza. Ndio maana Yesu akamwambia msifurahi kwa kuwa mapepo wanawatii, furahini ikiwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Ili jina lako liandikwe mbinguni, lazima uwe umeishi maisha safi, umekizi yale mambo matatu ya msingi, umemwamini Yesu, umebatizwa kama yeye, halafu umeishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu pamoja na kuzingatia zile kanuni. Mwingine anasema Mungu anaangalia roho, angalii mwili. Si kweli. Mungu anaangalia uvaaji wetu, Mungu anaangalia mwenendo wetu, hataki mapambo. Ukisoma Mwanzo 35, Kutoka 33, Ezekieli 7:19, ukisoma Isaya kuanzia 3:16, ukisoma Isaya 35 mstari wa 8, hakuna mvaa mapambo, hakuna anayevaa hereni, hakuna anayejipodoa mwanamke, hata kama umejidanganya umeokoka, anayeingia mbinguni hata mmoja. Mwanzilishi wa mapambo ni Yezebeli, Wafalme wa Pili 9:30. Kwa hiyo mwanamke yote hata kama umesema umeokoka, unayejipamba kama Yezebeli, soma, tafuta Biblia, soma hilo andiko Wafalme wa Pili 9:30. Angalia Yezebeli anasema akapaka wanja, akafu akapamba nywele zake, akavaa wigi, akavaa rasta, akaweka na vile vimapambo vyenye bendera za mashoga, anaweka na watu wengi wanawekea hata watoto wao wadogo, hawajui kama ni mtego wa ibilisi. Naomba nikusihi sana, badilisha njia zako leo. Mtu yote asikudanganye kwamba wakati wa Yesu waliwahi kubatiza watoto wadogo kwa kutumia hizi sentensi. Hizi sentensi ni jumuishi, nimekupa mifano. Ikiwa haujanielewa vizuri, naomba kupitia comments unaweza tukaelewana, tukaelekezana vizuri, na Roho Mtakatifu atakusaidia uweze kuelewa na kuamini. Biblia inasema mtu yeyote asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Kwa hiyo asitumie elimu yake, atumie elimu yake kukufundisha ukweli, asitumie elimu yake kukuaminisha uongo. Yaani anatumia nguvu kukudanganya maharage. Ziwe umekula ugali kwa maharage, akudanganya umekula ugali kwa maini kwa kutumia ufundi wa uongo. Hapana, anapaswa kutumia elimu kukusaidia kujua kweli. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Shalom, shalom. Subscribe channel yetu. Karibu sana katika kipindi kinachofuata, ni kizuri zaidi. Bwana ametupa ujumbe. Kwa hiyo usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare. Ukiona jambo la kucomment, usiache kucomment, halafu share kwa rafiki zako. Jambo zuri leo wanasema kizuri kula na mwenzio, japo wengine wanatumia hizo kauli vibaya. Wengine wanasema kumnyima mtu Mungu alichokupa Mungu ni dhambi, wanatumia vibaya. Shetani ameleta kauli duniani. Wengine wanasema jisaidie na Mungu akusaidie, ukimaanisha unaweza kwenda kwa waganga kuchukua kinga, alafu hapana. Kauli nyingine ni nzuri, lakini shetani ana uwezo wa kuziharibu na wanadamu wakazitumia kwa ubaya. Kama wakati wa rais wetu mmoja anasema mtaji wa maskini ni nguvu zake, wengine wakazitumia kwenda kukaba wengine, lakini ni si kweli, yule bwana hakukusudia hivyo. Kwa hiyo Bwana akubariki, Bwana akutie moyo, akupe siku nyingine za kuishi ili uendelee kupokea maarifa na kubadilisha njia zako. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Tuonane mimi.